Shilole ameweza kusimulia jinsi ambavyo aliishi nyumba moja na Baba Levo. Mwanamuziki na mkurugenzi wa Shishi Food ambaye ni Shilole amesimulia alivyomkatia tiketi ofisi Baba Levo pindi tu alipotoka jela mkoani Kigoma ili aweze kurudi Dar na kuanza kuishi wote huku wakijitafuta. Kwa mjibu wa Shilole, Shilole anadai kwamba wakati Baba Levo anatoka jela alikuwa na hali mbaya sana, hivyo alivyompigia simu kwamba ana hali mbaya akatakiwa aweze kumsafirisha atoke Kigoma kuja Dar, na akaeleza kwamba ndipo ambapo alikatia tiketi kwenye Air Tanzania na baadaye akaweza kurejea Dar es Salaam, na wakati amerejea Dar es Salaam ndipo ambapo waliweza kuishi pamoja kama mtu na kaka yake, huku wakiwa wanaendelea kujitafuta, lakini baadaye kila mmoja akawa ameshajipata. Kwa mjibu wa Shilole aliweza kuyanyosha maelezo hayo wakati amehudhuria kwenye uzinduzi wa media ya Baba Levo ambayo inajulikana kama Seven Media. Kwa maelezo ya Shilole anadai kwamba wakati wanajitafuta waliweza kuishi pamoja na Baba Levo wakati ametoka jela. Baba Levo alikuwa ni mtu mwenye hali mbaya ambaye alikuwa hatazamiki wala alikuwa hana chochote, hivyo ilitakiwa aje tuishi wote ili kile kinachopatikana tuweze kupata kwa pamoja, kwa kuwa anavyotoka jela alikuwa na hali mbaya zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kushusha na kueleza yale ambayo tulikuwa tuyajui kuhusu Shilole na Baba Levo, ambapo kwa mjibu wa Baba Levo mwenyewe na Shilole ni watu ambao wanaitana mtu na kaka yake, lakini kwa kipindi hicho ambacho Baba Levo alikuwa amefungwa, basi anavyotoka jela basi alikuwa na hali mbaya zaidi, ila kwa Shilole akalazimika kuweza kumsafirisha kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam ambapo waliweza kuishi pamoja wakiwa wanaendelea kujitafuta. Aliweza kuyazungumza Shilole wakati akiwa kwenye hafla za uzinduzi wa ofisi za media ya Baba Levo inayojulikana kwa jina la Seven Media.